Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate Mwaka wa kwanza uchumba unaendelea, mwaka wa pili uchumba unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Mchumba wangu lakini alikuwa hajaokoka, sasa ameokoka. Baba akasema okay, tutaendelea kumtazama. Bwana akubariki sana mtumishi wa Bwana. Amen. Yeah. Baba akasema tutaendelea kumtazama, tutaendelea kumwangalia. Huyo kijana akaendelea kukulia wokovu mahala pale, akaendelea kuimba, hatimaye baadaye akaja kuwa mwimbaji. Mwaka wa kwanza uchumba unaendelea, mwaka wa pili uchumba unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja amekwisha mwamini ya kwamba ni Mkristo ambaye ameokoka, wala hakuna mashaka tena ya kujiuliza kwa nini, kwa nini. Hizo hazipo, na watu wakajua, mashemasi wakajua, wazee wa kanisa wakajua, mama mchungaji akajua, baba mchungaji ndio kabisa na maombi kabisa. Haleluya. Tuwe macho, mtumishi wa Bwana anasema yeye ni kama simba ungurumaye. Hebu tuingie rohoni. Kwa macho ya nyama huwezi ukaona, kwa macho ya mnyama huwezi ukaona, lakini kwa macho ya roho utaona yale makusudio ya shetani juu yako, utaona maadui zako walivyopanga, lakini yuko simba wa kabila la Yuda yu tayari kukulinda, imradi tu usianguke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja akasema, mchumba wangu wewe, sasa ninaomba leo tutoke, nina mazungumzo rasmi mazuri ambayo tutapangilia jinsi ya utoaji mahali, ili sasa tuendelee. Ni mwaka mzima na nusu umepita. Akasema okay. Bwana Yesu asifiwe. Nawaomba radhi za jamani, samahani. Akasema, baba wa kiroho huyu, ninakwenda na mchumba wangu sehemu fulani, tutakuwa huko kwa mazungumzo. Sawa. Ujanja wa shetani ni zaidi ya mwaka, kijana kaokoka kanisani, lakini alianza kumwombea yeye mwenyewe binti. Kwa hiyo alipokuja kanisani, mchungaji aliongezea. Bwana Yesu asifiwe. Yu wapi mwana kondoo? Niko kwenye nafasi ya kusema ya kwamba wako Wakristo ambao wameyatoa maisha yao, yani wameamini ya kwamba fulani, hapana, kwa kweli wamewakabidhi hata mioyo yao, wameyakabidhi maisha yao. Amen. Niko hapo. Basi wakatoka wakaenda wakaagiza soda, maana watakatifu hawanywi bia, wala wanzuki hawanywi, wala pinsi hawanywi, wao wanakunywa bia, wanakunywa soda. Bwana Yesu asifiwe. Zikaletwa soda na vingine vingine vinavyofuata hapo, kama ni mayai, kama okay, sawa. Wakala wakamaliza. Kumbe ujanja ule wa shetani, wakati binti ametoka kidogo, kuna muda alitoka kidogo, kama kwenda labda tu kupata moja mbili tatu, kuweka labda koti la suti, yani suti yake ilikuwa haijakaa vizuri, ameenda kuirekebisha, kufunga kifungo vizuri, akaona Simba angurumaye. Akafika pale amemaliza, wakakaa wakaendelea kunywa na kula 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 kula. Kumbe ile kidogo iliyoingia ni tofauti. Binti wa watu wakaanza kulewa, unaona yani anaishiwa nguvu, yani hajielewi. Wakati ameanza na hali hiyo, basi jamaa akamchukua, alishafanya yake huko, akampeleka kwenye chumba. Wanafika chumbani mle, binti yani alishalewa kabisa, hata haelewi yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mnanisikia? Ombeni sana, ombeni sana. Basi mempeleka kwenye chumba huko anakojua mwenyewe, akamtenda jeuri. Neno la Mungu linasema akamtenda jeuri. Alipoamka masaa mengi sana yamepita, akajikuta yuko chumbani, hana namna ya kufanya na ameshatendwa jeuri. Anafanyaje? Anasema, kijana, mbona umetenda haya? Akasema hey, ndo sasa yule simba angurumaye akatoa makucha yake akasema, wewe ulifikiri niliokoka kwa ajili ya Yesu? Mimi niliokoka kwa ajili yako, na haya niliyofanya ni makusudio nilivyokuwa nimepanga, maana huu binti mzuri, na leo nimefurahi kuwa na wewe kwenye nafasi hii. Binti alitoka hapa anaungua kilio kisicho cha mfano. Yaliyoendelea baada ya hapo, maana ilikuwa ni aibu fedheha, lakini yaliyoendelea, kipata nafasi nitakwambia siku nyingine. Lakini tayari ujanja wa shetani na yule bwana tokea hapo kanisani hakurudi, akaliacha kanisa tangu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba Wakristo, maisha yetu tumkabidhi Yesu, tumwamini Yesu. Tukiwa na Yesu tutaomba, ndani ya kuomba tutapata ujanja wa shetani, maana tupo na Yesu, maana tupo na Yesu. Tukiwa na Yesu tutajua namna ya kuomba, tutalijua neno ambalo ni kweli, tutamfahamu Yesu, tutamfahamu Mungu, tutamfahamu Roho Mtakatifu, tutamfahamu hata shetani, maana kwa neno la Mungu ndipo tunapata kumfahamu shetani. Pasipo neno la Mungu shetani hatumjui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba aliposikia wa nyumba ile ya Mungu, aliposikia, alipopata habari jinsi ambavyo mwana wake mwanaye alivyotendwa jeuri, ile Samueli 13:11 inasema ya kwamba watoto wa Daudi alikuwepo mmoja aliitwa Amnoni. Amnoni alimtamani dada yake Tamari, alimtamani dada yake Tamari, alimtamani kwa namna ya pekee. Ni dada yake, ni mdogo wake, amezaliwa katika ukoo wa Daudi. Haleluya! Mfalme Daudi, Mfalme Daudi, Mfalme Daudi, kuna mahala ambapo aliteleza. Zipo mahala nyingi ambazo Daudi mfalme aliteleza, lakini kuna mahala ambapo aliteleza, na hapo ndipo pakaleta laana juu ya kizazi chake. Kwa hiyo na sisi Wakristo wa Mungu tunapokuwa katika shamba la Bwana, hebu tutembee na Yesu, tusiteleze. Hata tukiteleza, basi turudi mbele za Bwana, tuombe toba, tuombe toba mbele za Bwana na kisha tuendelee mbele. Amnoni akamtamani Tamari, akajifanya ni mgonjwa. Chakula kitakacholetwa na dada yake ndicho ambacho anakihitaji. Ujanja wa shetani. Leo lazima tutamjua shetani, maana yuko mwana kondoo ambaye yuko tayari, ambaye amewekwa tayari kwa ajili ya maisha yetu. Amnoni akamtenda jeuri, akamtenda jeuri dada yake wa kuzaliwa. Ziko tamaa, tamaa za dunia, tamaa za dunia ni kupenda pesa, ni kupenda na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kumbe tukiwa ndani ya Yesu, tukimwamini Yesu, lazima Maisha yetu tusibakize hata kanafasi kamoja. Ni watoto wako mkabidhi Yesu, ni mume wako, ni mke wako mkabidhi Yesu. Pasipo kumkabidhi Yesu tutateleza, tutaanguka, tutampa shetani nafasi. Haleluya, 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 haleluya. Hebu fikiria, hiyo ni laana. Fikiria watoto wa baba mmoja, na hii ni kweli, na hii ni kweli, majuzi imetokea. Amen. Niseme haya basi, itakuwa la mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunatembea katika maisha ya korona, wakati tuna hofu, mara tunavaa barakoa, mara tunanawa na vitakasa mikono kwa maji tiririka, wakati ambapo tunapaka zile nini? Sanitizer. Na baba alishasema ya kwamba zingine zinatoka kuzimu na zingine zinatoka kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo ambao walisema sisi hatutoki ndani. Sasa familia moja, watoto wametoka shule, wametoka kule kwenye mabweni yao, wakaja kukaa ndani, akasema mkitoka mimi na nyie. Mabinti wawili, kijana mmoja, wako ndani wamekaa. Sasa mpaka dakika hii wale mabinti wana mimba. Mimba ya nani? Hawakutoka ndani, muda wote walikuwemo ndani, hawakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ujanja wa shetani, lazima tumfahamu Mungu. Nimesema tunamfahamu Mungu kwa kuliishi, kwa kulitii, kwa kuenenda sawasawa na neno la Mungu. Isaka anamuuliza, babangu, kuni zipo? Alijua neno la Mungu. Moto upo, YUU WAPI mwana kondoo? Yeye ambaye amewekwa tayari kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Yuko wapi? Yuko wapi? Yesu Kristo aliye naye ni mkuu, anaweza. Mabinti wale wana mimba sasa. Mzazi unafanyaje? Hebu niambie, mmeyapata wapi haya? Niambie. Kaka, aibu kwa familia. Aibu kubwa. Aibu kubwa. Ndivyo ilivyo. Huo ni ujanja wa shetani. Huo ni ujanja wa shetani. Anaweza akakutenda vyovyote kwa sababu maisha yako umemkabidhi, umeamini ya kwamba anaweza. Kumbe maisha yetu tutoe kwa Bwana. Hebu jitoe kwa Bwana, hebu jiachilie kwa Bwana. Ubinti wako Bwana analitaka kanisa takatifu lisio na mawaa. Ile Petro, naomba tusome na kisha tumalize. Karibu mtumishi wa Bwana.
Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate.